Fikiria hii mambo ya kuuza hii masanduku ya kuzika watu kwa sababu niliona kama nikiwa kwa kanisa, mimi ni pastor na nahubiri na kanisa la AIPCA Independent, na niliona watu wanateseka tukiwa kwa maombolezi, kwa mazishi hivi, nikaona watu wanateseka kwa sababu ya masanduku.
Eh, wewe ni pastor, eh? Independent, eh? Ah.
Nikafikiria niweke hii duka ya masanduku niuzie watu mtu akikufa wakakuja wakanunua sanduku, halafu nikawasaidia kidogo kidogo hivi ndio mambo iendelee kama vile inahitajika.
Aha.
Yeah. Iwe na wasiwasi kwa sababu lazima tukufe na lazima Mungu amesema lazima tukufe.
Haujaipata ile
Kwa hivyo nikaanza kazi na watu sasa wakaichukua positively na wakaanza kukuja na wananitembelea hapa hata washirika na wakaniambia ni kwa sababu sasa kama hii inatoka 60,000.
Variety. So 60,000 this one now.
Kuna hii ya 15,000, kuna hii ya 15,000, kuna inafunguka hivi kidogo, ni ya nusu.
Unaona vizuri? Yeah, 15. Inafunguka hii. Oh, ni ya nusu. Oh, okay. Aha.
Kuna hii ingine inafunguka hapa, hii ni ya 17.
Oh. Hii ni ya 17 sasa.
Kuna hii ingine ya hii kama hii ya 20,
Yeah. Aha.
hii ni ya 45.
Ah. Hii inawaka ama
Hii inawekangwa nini?
light?
Light hapa.
Aha.
Kuna hii ingine ya 30 na unaona ni mzuri, unaona ni mzuri.
30. Yeah, aha.
Sasa inategemea vile mtu vile anajiweza.
Ah, vile anajiweza.
Sasa inakuanga hivi.
So wewe ukitaka
Sasa unaona urembo yake vile inakuwa.
Na hapa kuna kuanga na kioo.
Hapa kuna kuanga na kioo, tunaweka pillow pale. Sasa mtu atalalizwa vizuri hapa.
Na si mtu pia anaweza lala, watchman tu anaweza lala.
Hapana, hapana, kwa sababu hata yeye anaogopa.
Eh.
Mtu akiona hii anafikiria mambo ya kufa.
Sanduku. So inakuanga tu. Je, siku ya kufufuka itamaanisha tofauti?
Hakuna tofauti. Siku ya kufufuka hizi zote tutafufuka,
Itamata sanduku.
Haita maana. Hii ni mambo ya hapa duniani tu.
Urembo tu ya dunia.
Urembo tu ya dunia.
So kumaanisha inakuanga vitu tu za dunia.
Kukufa ni moja tu. Hata kama we uwe nani, hata kama uwe nani, kifo ni kifo.
So kumaanisha hata unaweza ziko bila hata sanduku.
Hata unaweza zikwa bila sanduku na utafufuka tu, kwa sababu hata zamani watu wakikufa walikuwa wanawekwa huko kwa kichaka, wanakulwa na wanyama huko lakini watafufuka kwa sababu roho imerudia yule alitupatia.
Ah, utafufuka. Na wanyama wa hyena. Ah, bado watafufuka. Ah. Ah, Mortician kwenye beats, aha. Was. So welcome to the Mortician Show. And today nimeweza kutembea maeneo ya Kiambu. Naitwa Githunguri na nimepatana na mzee ambaye anafanya kazi wengi wanaogopa, na nilikuwa nataka tu kusikia the concept, the idea behind hii yote. So without wasting more time, ningependa tu ajiintroduce na tuanze, ama vipi? Yes, how are you my friend?
Poa sana.
Wewe wanakuita nani?
Wananiita Pastor Kago.
Pastor Kago.
Yeah.
Aha.
Yes.
Pastor Kago, tumekuja tukaona duka yako iko hapa na duka imejaa na iko na mizigo mzuri kabisa.
Ndio. Yeah. Yes.
So ulianzia lini kwanza? What motivated you?
Sasa nilifikiria hii mambo ya kuuza hii masanduku ya kuzika watu kwa sababu niliona kama nikiwa kwa kanisa, mimi ni pastor na nahubiri na kanisa la AIPCA Independent, na niliona watu wanateseka tukiwa kwa maombolezi, kwa mazishi hivi, nikaona watu wanateseka kwa sababu ya masanduku.
Wewe ni pastor, eh? Yeah. Independent, eh? Ah.
Nikafikiria niweke hii duka ya masanduku niuzie watu mtu akikufa wakakuja wakanunua sanduku, halafu nikawasaidia kidogo kidogo hivi ndio mambo iendelee kama vile inahitajika.
Aha.
Yeah.
Haujaipata ile negative comment from washirika ama watu wako like, we ni pastor, mbona unafanya kazi kama hii?
Nilipata negative option kwa sababu unafikiria watu wengine wanaogopa hii kazi ya masanduku, wakafikiria hii kazi ni kazi mbaya, lakini ukiwafundisha uwaonyeshe hii ni kazi kama ile ingine, watakuwa sawasawa. Mimi niliongea na washirika kwa sababu mbeleni nikianza hii kazi kama miaka 2 hivi imeisha, watu walikuwa wanaogopa, hata wakaniambia kwa kanisa, kwa nini wewe pastor unauza masanduku? Nikawaambia hii dunia Mungu ametupatia masiku ile tutakaa, na siku itafika wewe uondoke, na ukiondoka lazima uwekewe sanduku na uzikwe kwa utaratibu. Kwa hivyo nikaona ni vizuri niwasaidie, nikuje kwa hii biashara, hata kama wataona sio mzuri nikaiingilia tu, lakini baadaye watu wakaeleweka na wakaweza kuelewa na wakaona hii ni kazi kama kazi zile zingine watu wanafanya.
Wakaanza kuelewa.
Kuna watu wanafanya kazi ya ukulima, biashara ya kuuza maduka, biashara hizi zingine zote, na nikawaambia hii ni biashara kama hizo zingine, wasiwe na wasiwasi, kwa sababu lazima tukufe na lazima Mungu amesema lazima tukufe. Kwa hivyo nikaanza kazi na watu sasa wakaichukua positively na wakaanza kukuja na wananitembelea hapa hata washirika, na wakaniambia ni mzuri, kwa sababu sio wakati wote nitakuwa kwa kanisa. Wakati mwingine nitakuwa hapa, mara nyingine nitakuwa kwa kanisa, lakini hii kazi ni kazi mzuri, imenisaidia, imenipromote sana na niliona ni kazi mzuri. Yeah.
Are you proud of hii job?
I'm proud of this job. Niliona ni kazi mzuri na nikawa nimefurahi kabisa.
Na uje kwa family member uje walisema aje? Unajua pia kuna ile like family pia wako like ai.
Hata kwa family members, hata bado kulikuwa na hiyo nini, hiyo mambo ya kusema hiyo si kazi mzuri, lakini hata mama wakati nilikuwa nimeingia kwa hii kazi, sasa ndiye wa kwanza kusema hii kazi ni mzuri, na akanipa motisha, nikaifanya kwa bidii, kwa sababu ile kitu mzuri ni furaha inatokaga kwa bibi, itakuja kwa hapa kwa kazi, na nikaona ni mzuri kwa sababu hata bibi yangu akiishika ni mzuri, nikaona ni mzuri, hata watoto wangu wanafurahia.
Bado kulikuwa na hiyo. Akiona profit hapo kanyama hapo.
Akiona profit kanyama kidogo kidogo anasema hii mambo inaenda vizuri.
Sasa hiyo mambo inaenda vizuri. So kuna kuanga na hii tetesi kwamba watu wanasemanga biashara iko chini, biashara iko sawa. Je, wewe una view aje hiyo?
Sasa mambo ya kusema biashara iko juu iko chini, sasa inawezaga tu kwa sababu lazima tukufe, lazima tukufe. Hatufurahii kwa sababu mtu kukufa, hiyo ni hasara, lakini kwa sababu lazima tukufe. Hata nikisema hakuna kazi,
Lazima hiyo ilishaandikwa ni kwamba at the end lazima.
lazima, kwa sababu at the end Biblia inasema lazima mtu akufe na atazikwa. Na kwa sababu hii nchi yetu watu wameelevuka, sio kama vile zamani watu walikuwa wamewekwa ngonia wakatupwa huko kwa kichaka. Sasa lazima wazikwe na heshima, na sababu hiyo watawekwa sanduku. Kwa hivyo hatusemi ati kazi iko chini ama kazi iko chini, lakini Mungu akipeana lazima tuifanye, lazima tuifanye baba.
Inafanywa. Sawa.
Yes.
So nilikuwa hapa center yenyu na nikauliza watu maswali, na swali nilikuwa nauliza mtu akipata anapata pesa. Swali niliuliza ni tofauti ya coffin na casket ni gani?
Tofauti ya coffin na casket. Casket ni hii sanduku bila kuwekwa mtu, na lakini ikiwekwa mtu inakuwa coffin. Sasa sisi tunadiru na nini na mambo ya casket, lakini tukipeleka kule kwa mochari ikiwekwa mtu inakuwa coffin. Sasa tunafurahia kwa sababu tunafanya kazi na casket.
So duka yako inaitwaje na unaweza patikana kivipi?
Duka yangu inaitwa Amani Marcus 001.
Oh, Amani Marcus 001.
Marcus.
Na namba ya simu pia unachukulia namba ya simu hapo 0720 10 ama sio?
Finisher. Namba za simu ziko ndio.
Ndio 65 11. So variety ina range how much?
Zina ranging how much hiyo?
Sasa inategemea na variety ile iko. Kuna watu ambao hawana nguvu, variety yao, kuna ile ya chini na kuna ile ya juu. Sasa ukiingia hapa kwa duka unaona kuna sanduku ya 10,000, kuna ingine ya 15,000, kuna ya 20,000, kuna ya 50,000, hata kuna ya 100,000. Inategemea kulingana na familia vile inaweza, kwa sababu unajua kuna watu, mtu anakufa na hana watu, hana nini.
Vile inajiweza.
Sasa watu wakimshughulikia hivi wananunua hii sanduku ya bei ya chini. Yeah. Yes.
So kuna umesema kuanzia 10,000 ikipanda kulingana na design vile unataka.
10,000 kulingana na design ile mtu anataka, kwa sababu kuna matajiri wanataka hii za bei ya juu kabisa, lakini inakuwa inarembeshwa kabisa kabisa,
Mpaka inawaka mataa, Inakuja ikiwa disco.
inawaka mataa. Yes.
Je, kuna tofauti ya hii ya kurembesha mataa na hii ingine? Ama saa ya kifo sasa? Does it mean anything? For example, mimi nikuje sina uwezo na nichukue ya 10 na mwingine akuje na ya 20. Je, kuna tofauti hiyo, like does it mean value? Ama
Hakuna value inaongezeka. Hii inategemea na mambo ya family. Unajua kuna watu wanasema sisi si wa class kama hii, sisi ni wa class hii. Inategemea na class.
So ni ile tu kujiweka class.
Hata vile tunakaa hapa dunia, hatuwezi kaa tukitoshana.
Tukitoshana.
Kuna watu wako na bei, kuna watu wako na pesa, kuna wengine wako na nini. Sasa inaendaga hivyo. Yeah.
Nimesikia wewe ni pastor na unafanya hii biashara.
Yes.
Najua pia umekuwa ukiitwa uende uzike, sivyo?
Yes.
Hiyo pia unafanyanga, sivyo?
Nafanyaga hiyo.
Ehe. So nataka kuuliza hii swali. Je, unapochukua mtu anakuja anachukua sanduku kwako, pia anakumbuka hadi na kuzika. Hivyo ndio inaendanga. Umeiona kuna shida ile like sasa huyu akichukua hii sanduku kubwa na hii, apart from class, what else does it mean?
Hakuna shida hapo kwa sababu hata kama mimi ni pastor na naenda kuzika mtu, nazika mtu hata akiwa na sanduku ile ya chini, hata akiwa na hii ya ingine ya juu, inategemea tu, hakuna tofauti, namzika tu. Yeah.
So unatoka wewe ni pastor, unauza pia na
Na ninazika.
unazika pia.
Yes.
Hiyo service zote sasa.
Hiyo service zote lazima niwapee.
Na kuna swali nimeisikia ikisema kama hujawahi zika mtu hufai kuzika. Ilitokea wapi pastor wakaanza kuzika? Ilianzia wapi hii sehemu? Juu nasikianga lazima pastor akuwe ndo azike. Mbona? So mimi for example sasa nikisema nazika kuna laana inaweza patikana?
Kuna laana inaweza patikana kwa sababu inabidi mtu awe kwa kanisa. Kama wewe si mshirika wa kanisa na kuingia kwa kanisa, unajua kanisa lazima uwe na utaratibu yake, kwa sababu hata kwa kanisa letu kuna wale hawajabatizwa, kuna wale wamebatizwa, kuna wale wamewekelewa mikono, kuna wale wanakula sakramenti. Sasa inabidi, inategemea na pastor anazika yule amebatizwa na yule anakula sakramenti.
Oh.
Hao wengine niko na wasaidizi wangu madikoni wako chini yangu. Sasa ndio wanazika wale hawajabatizwa, kwa sababu inaendaga na cheo, inaendaga na cheo.
Oh, so si kila mmoja tu anazika.
Si kila mmoja tu anazika, hata kila mtu, hata pastor anazika kila mtu.
Na je, ni hatia pastor kukuja? Kuna wanasemaga pastor in hiring. Kuna hiring ile ya burial. Unapofanya burial unamuhire. Hiyo ni hatia. Sana sana inakuanga Nairobi.
Sasa sana sana hiyo hapa kwa ushago hakuna kitu kama hiyo, kwa sababu hapa kwa ushago kila mtu anaingia kwa kanisa, lakini wanajuana.
Wanajuana yani.
Lakini kwa town iko mambo hiyo ya hired pastors, na wako tu huko na wanafanya kazi, na sio baya, kwa sababu lazima huyu mtu kwa sababu amekufa lazima azikwe.
Oh. So haikuangi dhambi, haikuangi dhambi.
Pengine hana watu, haikuangi dhambi. Bora ni azikwe na pastor, bora azikwe na pastor.
Bora ziko na pastor. Pastor ndo alipewa idhini ya kuzika peke yake.
Yes, hata kwa Biblia inasema wale wamekufa lazima wazikwe na wale Wamepata hiyo kazi, wamefikisha hiyo kazi ya kuzika.
Aha. Kuna Bible verse inasemanga "Let the dead bury the dead."
Yes.
Hii inamaanishanga nini?
Hiyo inamaanishanga sisi zote tutapitia hapo, na tukizika tunawaambia hata sisi njia ni ile ile ile, kwa sababu hakuna yeyote hapa duniani hata kufa.
Ile ile.
Ndio inasemanga wavu wazike wavu wao.
So sisi hata ni wafu tukitembea.
Yes, hata sisi ni wavu tukitembea hivi, kwa sababu siku itafika na tutakufa.
Aha. Ndio inamaanishanga, unajua nazoeka.
Ndio inamaanishaga hivyo.
So mimi kwangu najuanga let the dead bury the dead inakuanga wao wamekufa.
Hakuna dead atatoke kwale kwa kaburi azike dead yake. Hapana.
So ni sisi ambaye tuko hai bado tutakufa tu.
Ni sisi kwa sababu tutakufa.
Kwa Kikuyu itasemekanaje?
Gwa Gĩkũyũ rĩ, kwĩrĩkanaga atĩrĩrĩ, akuũ mathike akuũ ao.
Oh.
Tondũ ona ithuĩ nĩ tũkuĩte gĩkuũ. Tondũ rĩrĩa twombirwo nĩ twaneirwo ũhoro wa gĩkuũ, na gĩkuũ gĩkoragwo thĩinĩ witũ. Koguo no mũhaka tũgeka atĩa?
Tũgakua.
Tũgakua. Na nĩkĩo ugaga gũkĩrwo akuũ mathike akuũ ao.
Akuo.
Nĩ kuonania atĩrĩrĩ, onawe wĩ mũkui, wĩ candidate wa gũkua. Koguo no mũhaka ũkagera ha?
Ukagera hau.
Tondũ tũtikambata na mwĩrĩ ta arĩa mambataga tene, arĩa twaiguaga a Inoko na arĩa angĩ mambatire. Ĩĩ, rĩu koguo no mũhaka tũgakua. Ĩĩ.
Nimezikwa na sanduku hii kali. Je, siku ya kufufuka itamaanisha tofauti?
Hakuna tofauti. Siku ya kufufuka sisi zote tutafufuka.
Haitamata sanduku.
Haita maana. Hii ni mambo ya hapa duniani tu.
Urembo tu ya dunia.
Urembo tu ya dunia.
So kumaanisha inakuanga vitu tu za dunia.
Kukufa ni moja tu. Hata kama we uwe nani, hata kama uwe nani, kifo ni kifo.
So kumaanisha hata unaweza zikwa bila hata sanduku.
Hata unaweza zikwa bila sanduku na utafufuka tu.
Utafufuka.
Kwa sababu hata zamani watu wakikufa walikuwa wanawekwa huko kwa kichaka, wanakulwa na wanyama huko Lakini watafufuka kwa sababu roho imerudia yule alitupatia.
Na wanyama wa hyena. Bado watafufuka. Kuna hapo wanasema mimi nikikufa nisizikwe nichomwe. Je, hapa kuna kuanga na tatanishi? Je, juu kuna Wakristo huwa wanasema kwamba mimi kuchoma Mungu hajasema, si ndio? Dust to dust, lakini anasema haijasema kuchoma. Je, view yako ya hapo inakuanga vipi?
Hata kama umechomwa na huyu mwingine amezikwa, sisi zote tutafufuka kwa sababu ile roho iliwekwa mioyoni yetu mwenyewe amechukua.
Amechukua.
Sisi tumeachiwa kimwili. Na hii mwili ndio tunachoma. Na ikiwekwa kwa shimo lazima itakuwa jivu, itakuwa nini? Dust. Na hii kuchomwa hiyo ash lazima itupwe na itakuwa dust.
Hiyo ni vizuri. So unaweza tuonyesha hapa ndani tuangalie. Aha. Ndio tujue sasa how the sales of
Sasa inakuanga hivi. Sasa unaona urembo yake vile inakuwa.
Na hapa kuna kuanga na kioo.
Hapa kuna kuanga na kioo. Tunaweka pillow pale. Sasa mtu atalalizwa vizuri hapa.
Na si mtu pia anaweza lala, watchman tu anaweza lala.
Hapana. Hapana. Kwa sababu hata yeye anaogopa. Mtu akiona hii anafikiria mambo ya kufa.
So inakuanga tu ni hiyo uoga tu peke yake.
Hii inakuanga ni hiyo uoga tu peke yake, hakuna kitu. Kwa sababu hii ni bao kama zile zingine ziko kwa workshop. Lakini ikiwekwa mwili watu wanaogopa kwa sababu wanaona hii kwa sababu inawekwa mwili wanaogopa.
Okay.
Na ndio nakwambia hii ni kazi kama zile zingine watu wanafanya.
So hii sasa ndio unapata kuna hii umesema variety. So
Hii sasa kama hii inatoka 60,000.
60,000 this one now.
Kuna hii ya 15,000.
Unaona vizuri? Yeah, 15.
Kuna hii ya 15,000. Kuna Hii inafunguka hivi kidogo, ni ya nusu.
Inafunguka hii? Oh, Ni ya nusu. Oh, okay. Aha.
Kuna hii ingine inafunguka hapa.
Oh.
Hii ni ya 17.
Hii ni ya 17 sasa.
Kuna hii ingine ya hii kama hii ya 20.
Aha.
Hii ni ya 45.
Hii inawaka ama?
Hii inawekangwa nini?
Light.
Light hapa.
Aha.
Kuna hii ingine ya 30.
30.
Na unaona ni mzuri.
Yeah.
Unaona ni mzuri. Sasa inategemea vile mtu Vile anajiweza.
Vile anajiweza. So wewe ukitaka sanduku na unataka sanduku the best design and coffin you can find.
Yeah.
Yeah, hii umetuambia hii?
Hii ni 70.
Hii ni 70. Naona hii ni nzito.
Hiyo ni nzito. Na kuna ingine ya bei kali kuliko hii.
Kuliko
kuna ya 100, kuna ya 200. Yeah.
Na nikuulize, hizi mbao zina differ chini, ita take time before i rust ama?
Ita take time. Kama 1 year hivi.
Oh, so hizi zina take time before Ziishe Kwa mchanga.
Hizi. Ziishe. Kwa mchanga.
1 year.
1 year.
Na sasa hapa kwa hizi?
Hizi ni kama 8 months.
8 months imeisha hizi?
Imeisha.
Wow. So far umeona biashara vile inafanywa na pastor ametueleza na akatupea ka historia kidogo na vile view iko, na it's not a bad job, na design ziko hapa na namba ndio hiyo hapo tuliweka 07 ambapo tutaweka pale. Do you do delivery?
Eh?
Delivery, mtu akitaka analetewa. Yeah. So tutafanya hiyo yote. Nimefurahia sana.
Asante.
Mimi nimeshukuru.
God bless you.
Amen.
Amen.
Nimefurahia kabisa.
Asante.
Na tena na tena nitakuwa nakutembelea.
Asante.
Na utaona vile inafanya. Sivyo?
Asante sana.
Nimeshukuru.
Mungu ambariki na hata nyinyi muendelee kuhudumia watu.
Yes.
God bless you so much.
Amen, amen. Thank you so much.
Asante.
Haya.
God bless you.
Yeah, haya.